Rashid yeye ni mwamuzi kutoka Dar es Salaam, wakati Joakim Makamba ni mwamuzi mwenyeji na mwamuzi wa akiba. Lame Kanyonga akisalia golini, lakini pia mabadiliko na mchezaji mmoja tu Nelson Ruta akienda bench na Richardson Ngondia akiingia kwa upande wa Mbeya City ya kubadilisha sana kikosi chake, na ameendelea kuanza na mlinda mlango wake Said Khalid Kipao, lakini pia akiendelea kuanza na Anwar Muhajir Jabir katika eneo la ushambuliaji. Kabumbu inaanza katika uwanja wa Sokoine. Karibu sana, hii ni NBC Premier League na hapa ni Sokoine Stadium jijini Mbeya. Abdalla Mfuko na pasi moja nzuri sana lakini offside. Yes. Alinaswa katika mtego wa kuotea David Luhende.
Alikuwa
Singi nzuri Baraka Yusuf Abeid na pasi nzuri kwa Anwari Muhajir Jabir, nafasi lakini anakataa uzuri na kuondoa mpira ule. Kenneth Kunambi. Kenneth Kunambi kwa Sixtus Sabilo. Bado hajaondoka mpira. Anaondosha Baraka Yusuf. Akiwekewa tena Dickson Mhilu. Imenyongwa pasi moja nzuri kwa Anwari Jabir. Anwari Muhajir Jabir, mpira unakwenda nje, ni goal kick.
Hakuwa na maamuzi haraka. Anwar Jabir alikuwa onside, alikuwa ameingia pasa kufumba macho mbele, alikuwa Al Ramadhan.
Dickson Mhilu tenga pasi ile kwa Baraka Yusuf. Dickson Mhilu pasi chonganishi, lakini inachezwa kwa kichwa na Mahmoud Hassan. Wanakuwa salama Mbeya City, lakini si salama sana kwani bado Kagera wanakuja. Meshaka Abraham, David Luhende anaicheza cross ndani huko. Mwamuzi anasema amechezewa ndivyo sivyo Lame Kanyonga, na ni free kick. Sangija kwa Juma Shemvuni. Eradius. Inafanyika pressing ya maana, inawekewa Anwari Muhajir Jabir sasa. Anwari Muhajir. Anwari Muhajir Jabir! Ni wana Super Nkurukumbi ndio ambao wanatangulia katika uwanja wa Sokoine. Inawalipa pressing ambayo wanaifanya. Na hii ndio style ambayo wamechagua kuwakera watu wa Mbeya. Ndio style ambayo wamechagua kuwaburudisha wana Kagera katika uwanja wa Sokoine. Angalia pressing ambayo ameifanya Ali Nasoro Idi, na hakuwa mchoyo. Utulivu wa hali ya juu kwa Anwari Muhajir Jabir. Mateso kwa mlinda mlango Lamek Kanyonga. Na bao la kwanza, bao la kutangulia kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar.
Makosa alianzia kwa mlinzi wa kati Juma Shemvuni, alipata kigumizi kuondosha mpira ambao kamzadia Anwar Jabir.
Kwa Awadhi Juma. Awadhi Juma dhidi ya Laurent Alfred. Awadhi Salum Juma. Tariq Seif Kiakala Sangija. Mpira unakwenda nje, ni goal kick. Anwari Jabiri amegeuka. Anwari dhidi ya Juma Shemvuni. Ana nguvu kweli kweli Anwari Jabir. Inawekwa cross chonganishi. Wanakataa Mbeya City na mwamuzi anasema hakuna penalty. Ameushusha kwenye deep freezer Tariq Seif Kiakala, ni foul.
Alikuwa na umiliki Tariq Seif Kiakala,
Ambi imewekwa nzuri sana kwa Richardson Ngondia. Richardson nje.
mzuri sana kwenye kutumia mguu wa kushoto. Richardson Ngondia alipiga cave,
Kwa Mbeya City. Imewekwa kona ndani huko. Sand anaunyaka mlinda mlango na kumtoka, lakini mwamuzi anasema ni free kick.
iliwekwa na George Sangija, alisafiri Tariq Seif Kiakala. Kulikuwa na disturbance kwa Hassan Nasr Maulid, mzuri sana kwenye mipira
Wanaupoka mpira Kagera Sugar. Baraka Yusuf Abeid. Nafasi nyingine kwa Kagera Sugar. Anwar Jabir. Mpira unaishia kwenye mikono ya mlinda mlango Lame Kanyonga.
makini kuongeza utulivu mkubwa, alifunguka na ukiangalia mpira unashinda kunata tayari, bendera kilikuwa kipo juu,
Kutoka katika mtego wa kuotea, ataifika pasi kwa Hassan Nasor Maulid. Foul. Chezewa ndivyo sivyo Richardson Ngondia, na ni eneo ambalo
alichezea madhambi kiungo mshambuliaji Richardson Ngondia.
anaingia Anwari Muhajir Jabir sasa ametoka mlinda mlango na kunyaka mpira ule akinusuru Mbeya City.
Mazuri ya mlinda mlango Lame Kanyonga. Arol Jabir na kasi Mwamuzi sahihi kabisa, walinzi wawili Juma Shemvuni na Hassan Mahmud
Sixtus Sabilo. Mwamuzi anasema ni foul, amechezewa ndivyo sivyo. Sixtus Sabilo katika eneo lile lile ambalo Richardson Ng'onde alikaribia kuisawazishia Mbeya City.
aliyokewa na mlinzi
Richardson! Inawekwa kona ndani huku anacheza mlango Lamek na anauondosha Sabilo Sixtus. Dula. George Sangija nyunyiza cross ndani huko. Hakuna kitu. Richardson. Radius Mfulebe anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, japo ni mgumu mno dhidi ya Kagera Sugar ambao wanaonekana kuwa vizuri na kwa nyakati kadhaa kukamata mchezo. Karibu tuzimalizie dakika 45 za kipindi cha pili. Hassan Nasor, Mahmud Hassan, wow, what a turn. Hassan Mahmud akionyesha ukomavu na utulivu pia. Chuya zimezidi nyingi kuliko mchele. Inakuwa nafasi nzuri kwa Meshack Abraham. No! Kagera Sugar wanaandika bao la pili. Meki football katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya inazaa kwa mara nyingine tena. Bao la pili wakiandika na Super Nkurukumbi. What a pressing. Alijikanyaga Hassan Nasor Maulid. Anwar Jabir akaiweka kwa Meshack Abraham Mwamita. Cross yake ilikuwa inaeleza nini afanye Mbaraka Yusuf Abeid. And that's what he did. Bao la pili wakiandika na Super Nkurukumbi.
katika utulivu mkubwa sana, wanakosa makini kule nyuma. Safu ya ulinzi ya Mbeya City, namna ambavyo wanakuwa wanaondosha ile mipira.
Kwa Mahmud Hassan. Imewekwa nzuri sasa kwa Kunambi Kenneth, inawekwa na cross. Wanakaa imara Kagera Sugar. Wadhi Juma anatenga nafasi ya Wadhi Juma kwa Kenneth Kunambi, nyunyiza cross ndani huko. How! Tariq Seif Kiakala, what a save! Said Kipao.
Aliwekewa mlinzi wa kulia Kenneth Kunambi ambaye overlap kwenda kuongeza kasi ya kushambulia. Header ya Tariq Seif Kiakala. Ndio mlango Said Kipao kwenye timing nzuri. Anaupangusa ule mpira
Richardson Ng'ondia weka kona nzuri ndani huku, lakini inachezwa na kuondoshwa na Laurent Alfred. Bado hatari haijaondoka. George Sangija na ujaza tena ndani huko Hassan Nasor Maulid. Penalty! Wanapata mkwaju wa penalty Mbeya City. Anaamuru mkwaju wa penalty. Yes. David Charles Luhende kika mpira ulimgonga mkononi na mwamuzi Liston Hiari alikuwa kwenye view nzuri. Ngoja tuone nafasi kwa Sixtus Sabilo. Sabilo Sixtus anacheza mlinda mlango. Said Kipao anacheza mkwaju wa penalty. Alimotea Said Kipao. Alibashiri kwamba huyu atapiga huku na ndipo alipopiga.
pale pale. Akaicheza mlinda mlango Said Kipao. Alikuwa mtulivu.
Kenneth Kunambi anafanikiwa kuondoka na chezewa foul. Meshack Abraham
Amekuwa sharp sana katika kuongeza kasi ya kushambulia. Alifanikiwa Alimwini. Meshack Abraham Mwamita akamng'ang'ania.
ana tenga pasi kwa Sixtus Sabilo. Anamwekea tena Gaspar Mwaipasi, nafasi kwa Mbeya City, weka cross nzuri, anakamata Said Kipao.
Mabadiliko yanalipa. Gaspar Mwaipasi akatengeneza nafasi, lakini ubora na umakini wa mlinda mlango Said Kipao bado anaendelea kuwa salama nyavu zake.
Freddy Felix Minziro, kocha wa Geita, yupo hapa akiwaangalia Mbeya City. Weka nafasi nzuri, mpira unakwenda nje. Ukumbuke kwamba Geita Gold wana mechi dhidi ya Mbeya City.
Kuja kuchota mipango.
Huyo hapo na anaongea na simu moja, akaongea na simu zote mbili. Hii kakata, anazungumza na nyingine.
Anakuja kuchota mipango, anakuja kuchota mipango kuelekea mchezo unaokuja.
Ali Ramadhan cheza kona ndani, huko anacheza Anwar Jabir, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Anajaribu kufanya shambulizi sasa Mbeya City. Sabilo Sixtus anaekewa tena Sixtus Sabilo. Ni pasi ngumu kidogo. Anaichonganisha ndani huku, nafasi nzuri na bao zuri linafungwa. Tariq Seif Kiakala. What a moment. Alishindwa kufunga Sixtus Sabilo. Ametoa pasi ya goli.
Zinatoa sauti. Sixtus Sabilo, what a play. Unselfishly. Cross maridadi sana na umaliziaji adhimu mno. Namna bora ya Mbeya City kuandika bao la kwanza katika uwanja wa Sokoine. What an acrobatic that was.
Assist yake ya tano, Sixtus Sabilo, Tariq Seif Kiakala machika bao la nne kwenye kikosi cha Mbeya City. Moja kati ya
Gomaster. Haya, Baraka Yusuf Abeid imewekwa pembeni kwa Dickson Mhilu. Dickson ana nafasi nzuri. Oh! Kagawa. Mpira wake unakwenda nje. Dhan.
alitengenezewa vipasi nzuri na Mbaraka Yusuph Abeid. Dickson Mhilu aliweka kwenye njia, ilikuwa pressing tu,
Eric Mujage anaingia, lakini pia anakwenda bench. Meshak Abraham Mwamita. Yusuf Mhilu anaingia kuchukua nafasi ya Meshak Abraham. Kwa David Charles Luhende anacheza mlinda mlango Kanyonga Meshak. Lame Kanyonga anacheza, anafanya save nzuri
alipiga kevu ya maana mlinda mlango Lame Kanyonga alisafiri nayo na kuipaka mafuta.
na ukosa Awadhi, anauchukua Sixtus Sabilo, tenga pasi kwa Tariq Seif Kiakala. Kona.
Umakini mkubwa wa safu ya ulinzi ya Kagera Sugar. Njia ilikuwa ngumu kwa Tariq Seif,
Meko upande wa pili alipokuwa Mhilu Yusuf. Ajali na Livangala.
na hii ndo uzineni mchezaji
Alikwepa Nestori Livangala. Sabilo amefanya setup kwa Tariq Seif. Amenyaka mlinda mlango.
alikutana nayo akiasisti Sixtus Sabilo akaiunga Tariq Seif mlinda mlango.
Sixtus Sabilo batiza ukuta. Gaspar Mwaipasi. Mwaipasi Gaspar anapunguza. Mwaipasi Gaspar. Juma Shemvuni na mpira mzuri. Mbeya City wanarejea mchezoni kwa kusawazisha dakika 85. Cross safi ya Juma Shemvuni inarudisha tabasamu lililopotea kwa muda kwa mashabiki wa Mbeya City. Wame equalize, wametokea nyuma baada ya kuwa nyuma magoli 2-0. Angalia cross ya Juma Shemvuni, angalia umaliziaji wa viwango kutoka kwa Hassan Mahmoud. 2-2.
Mlinzi wa kati wa Mbeya City Hassan Mahmoud anafunga bao lake la pili.
Anwar Muhajir Jabir. Anwar Jabir! Nice save. Lamek Kanyonga.
Alimkadilia mlinda mlango Lame Kanyonga, aliinua,
Mechi iko hai. Wameanza fupi kona. David Charles Luhende anacheza tena. Hey! Dakika ya 85, dakika ya 86 amefanya saves mbili za maana mno. Lamek Kanyonga, mlinda mlango wa Mbeya City. David Charles Luhende na kona ya sita ya Kagera Sugar anacheza tena Lamek Kanyonga. Hugo Master Seseme Ufudu. Ali Nasoro Idi jaribu kucheza kichwa, anacheza tena Lamek Kanyonga dakika 87. Saves tatu za maana mno in a fraction of 3 minutes.
amekuwa bora sana, ilitengenezwa, alisafiri Yusuf Mhilu kaiparaza tu. What a save nyingine ya mlinda mlango Lame Kanyonga.
Inawekwa kona ndani huko, inatolewa nje, ni kona nyingine. David Charles Luhende anakataa. Mahmoud Hassan, mfungaji wa goli la kusawazisha la Mbeya City. Kagawali Ramadhan fanya udhibiti bado na Ufudu, yeka ndani huko Ali Nasr, bado mpira upo katika field of play. Mhilu amesema ni offside. Cheza pasi Mhilu, Bado Hamis Chiza anajitafuna mwenyewe, inawekwa pasi tena kwa Eric Mwijage, anapunguza watu, anakataa. Frank Hamisi Kobela, Awadhi Juma kwa Frank Kobela. Mwamuzi anasema imetosha kwa dakika 90. Hakuna hata sekunde aliyoongeza baada ya dakika 3 za nyongeza. Liston Hiari anaomaliza mchezo ambao kwa Mbeya City hauna tofauti na ambavyo ulikuwa mchezo wao dhidi ya Coastal Union katika mchezo huu mgumu, mchezo huu ambao walinda mlango wamefanya kazi nzuri, lakini washambuliaji wamefanya kazi nzuri zaidi kufunga magoli 4 katika dakika 90. Full time katika uwanja wa Sokoine, Mbeya City 2, Kagera Sugar na Super Nkurukumbi 2. Bye bye.